Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ambaye ni mtoto wa mmiliki wa saruni ya Jojo Ladies Point iliyopo jijini Dodoma, ambaye anafahamika kwa jina la Zaituni Shabani. Hilo ndio jina lake ambalo amekwisha kupewa na wazazi wake. Lakini pia kwa biashara zake ana saluni ambayo inafahamika kwa jina la Jojo Ladies Point inayopatikana jijini Dodoma. Sasa mtoto Grayson ambaye alikuwa ni mtoto wake alikuwa anaishi katika familia yake maeneo ya Majengo Mapya Area D jijini Dodoma. Ameuawa kinyama kwa kukatwa kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wasiojulikana mpaka sasa hivi. Lakini pia jeshi la polisi mkoani Dodoma limeweza kuthibitisha kupokea kwa taarifa hiyo, na taarifa rasmi kuhusiana na kifo hicho itatolewa na jeshi la polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC George Katabazi ameweza kueleza kuwa bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kifo hicho. Mtoto Grayson alikutwa ameuawa kwa kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa taarifa za awali zinasema mama wa mtoto huyo alimwagiza mtoto kwa bodaboda wake ambaye huwa anamtumia ili yeye aende kwenye matembezi yake ya kila siku. Kamanda wa polisi amesema Hamis na mama wa mtoto huyo walitoka kwenda matembezi na huko naweza kumwacha mtoto huyu chini ya uangalizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension anayetambulika bana kama Kelvin Gilbert, ambaye walimfahamu kupitia huduma ya usafiri anayoitoa kwa familia hiyo. Amekuwa ni bodaboda wao ambao pia anawasafirisha mara kwa mara kutoka sehemu moja na kwenda nyingine. Lakini Kelvin Gilbert aliachiwa mtoto huyu amwangalie wakati Hamisi na mama yake walipoondoka kwenda matembezini. Lakini waliporudi saa 1 kamili asubuhi walikuta mtoto Grayson Kanyenye Mabuya amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji la uso huku akiwa na majeraha shingoni, amesema kamanda wa polisi kutoka pale jijini Dodoma. Maana taarifa ni ya kusikitisha sana, lakini pia hii taarifa imeweza kuwashtua watu wengi, masupastar, lakini pia viongozi tofauti tofauti kutokea hapa Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia ambao waweza kutoa salamu zao za pole kuhusiana na tukio hili. Kila mmoja ameweza kuandika cha kwake kwamba ni kwa namna gani mpaka matukio haya ya kinyama yameweza kutokea. Lakini pia Dorothy Gwajima pia na yeye aliandika kitu kwa kusema kwamba kila mzazi asome tu, apime mwenyewe, achukue hatua za ulinzi kwa watoto wakati tukiwapa nafasi polisi wafanye kazi yao kwa ajili ya haki ya mtoto huyu Malaika, kwa sababu kila mmoja ndoto pia mtoto alikuwa na ndoto zake pia za kuweza kutimiza hapo baadaye, lakini zimeweza kukatishwa na watu wasiojulikana. Nini kimesababisha? Ni nani amefanya tukio hili na atachukuliwa kwa hatua gani? Taarifa zote tutakuletea sisi hapa moja kwa moja kutokana na kile ambacho tutakuwa tunakipata kutoka katika serikali ya hapa Tanzania kutokea kule Dodoma. Kila taarifa ambayo itakuwa inapatikana basi utakuwa unafikishiwa moja kwa moja. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kutufollow bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kupata taarifa zote zilidadi kabisa. That's my name.